Wahenga walisema elimu haina mwisho. Ni kweli. Kila siku maarifa huzaliwa, hukua na kusambazwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo hii shirika la utangazaji Tanzania TBC limeendelea kuwa si tu sauti ya taifa, bali pia chemchemi ya maarifa, shule ya vitendo na daraja la ushirikiano kwa makundi mbalimbali ya jamii. Kutoka kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu hadi mashirika, taasisi pamoja na kampuni binafsi, wengi wamekuwa wakifika TBC kujifunza, kuona kwa vitendo na kujadili fursa mbalimbali za ushirikiano. Hizi si zama za kusikia kwa simulizi pekee, bali ni wakati wa kuona, kuuliza na kugusa uhalisia wenyewe. Kila wiki, wageni mbalimbali huwasili katika ofisi za TBC wakiongozwa na kiu ya maarifa. Ni safari ambayo kwa wengi huanza kama ziara ya kawaida, lakini huishia kuwa somo lisilosahaulika maishani. Kwa nyakati tofauti, wageni wamekuwa wakifika katika studio na ofisi za TBC kujionea namna shughuli za utangazaji zinavyotekelezwa, kuanzia ukusanyaji wa habari, uandaaji wa vipindi, uhariri hadi matangazo ya moja kwa moja. Ni pale ambapo wengi hushuhudia kwa macho yao kwamba kazi ya habari si lele mama. Katika ziara hizi, wageni hupata nafasi ya kutembelea studio za kisasa za redio na televisheni, mifumo ya uzalishaji wa vipindi, pamoja na teknolojia zinazotumika kuhakikisha taarifa zinawafikia wananchi kwa wakati. Na kama wahenga walivyosema, kutembea kwingi kuona mengi. Kwa wanafunzi wengi, ziara hizi zimekuwa darasa halisi nje ya madarasa yao. Hapa ndipo wengi hutambua kuwa nyuma ya kila kipindi wanachokiona nyumbani kuna jasho, maarifa na moyo wa kujituma. Kwa wengi waliotembelea TBC, kilichowavutia zaidi ni kiu ya kuona uhalisia wa kazi za utangazaji, ikiwa ni pamoja na kuona namna taarifa zinavyoandaliwa kabla ya kufika kwa wananchi. Wengine wakitamani kushuhudia teknolojia inayotumika studio, na wengine wakivutiwa na historia na mchango mkubwa wa TBC katika jamii. Kwa sababu mara nyingi kile kinachoonekana kwenye runinga huwa ni sehemu ndogo tu ya kazi kubwa inayofanyika nyuma ya pazia. Katika chumba cha uhariri na usimamizi wa matangazo, maarifa hukutana na teknolojia. Kila sekunde huhesabiwa, kila picha hupangwa kwa umakini na kila sauti hupimwa kwa weledi. Ni dunia ambayo wengi walikuwa wakiiona kupitia runinga zao, lakini leo wanaiona kwa macho yao wenyewe. Kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu, ziara hizi zimekuwa chachu ya ndoto zao. Wengine wakitamani kuwa watangazaji, waandishi wa habari, wapiga picha na wataalamu wa teknolojia ya mawasiliano. Naam, ndoto huanza kwa kuona. Mbali na kujifunza kuhusu utangazaji, wageni pia hupata nafasi ya kufahamu namna TBC inavyotekeleza wajibu wake wa kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha jamii. Safari inayohitaji uzalendo, ubunifu na uwajibikaji mkubwa, kwa sababu habari ni nguvu, na nguvu hiyo inapowekwa mikononi mwa jamii kwa usahihi, taifa hujengwa. Kwa upande wa wanafunzi wa elimu ya juu, ziara hizo zimekuwa kiungo muhimu kati ya nadharia za darasani na mazingira halisi ya kazi. Wengi wao wanasema kupitia TBC wamegundua kuwa taaluma huhitaji nidhamu, ubunifu na kujifunza kila siku.
Kwa sababu penye maarifa ndipo penye mwanga.
Kwa majina naitwa Alisa Baptist, ni mwanafunzi kutoka chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Domeco, Dodoma Media College. Na niko diploma ya pili, mwaka wa mwisho semester ya pili. Overall experience ambayo nimeiona kiukweli ni nzuri, alafu pia wafanyakazi ni wengi na kila mtu anajituma kwa upande wake na kila mtu anafanya kazi kwa namna ambavyo yeye yupo. Kitu ambacho naweza nikaondoka nacho hapa kwa siku hii ya leo ni kwamba kuwa consistent kwenye kazi sana, alafu pia ufanyaji wa kazi mzuri, lakini pia kulinda muda.
Kwa majina anaitwa Patrick Isaya, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma Media College kilichopo jijini Dodoma. Kwa ziara hii ya leo, vitu ambavyo nimejifunza kana kwamba ni kuendana na sayansi na teknolojia, maana nilivyoingia ndani tumekutana na vitu tofauti. Tumezoea tu kamera mtu anashika, lakini kule ndani tulivyoingia tukutana na kamera ambazo zinajiendesha zenyewe, yani kamera za kutumia robot. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama waandishi wa habari kuendana na sayansi na teknolojia, tushishi kizamani. Lakini vile vile uzalishaji wa matangazo na urushaji vile vile. Tumeona katika uzalishaji wa habari pale inahitaji userious mkubwa sana, ambapo kila mtu ana play katika pati yake inavyotakiwa, yani sio kana kwamba sisi tulivyozoea mtu mmoja tu anaweza akachukua majukumu ya kufanya mchakato wa habari kiujumla. Wanafunzi wengine ambao huaga wanasoma, ambao wanasoma tasnia hii ya habari watembelee katika vituo mbalimbali vya habari, maana watajifunza vitu vingi tofauti na wanavyovijua. Sasa hivi dunia inaenda na sayansi na teknolojia, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda vitu navyo vinazidi kuji-update upya. Vipo vitu vingi sana ambavyo ni vipi ambavyo nimeviona leo kwangu mimi tangu nimeanza kuingia katika tasnia hii.
Lakini mbali na elimu, ziara hizi zimeendelea kufungua ukurasa mpya wa ushirikiano. Mashirika, taasisi na kampuni mbalimbali zimekuwa zikitumia nafasi hiyo kujadili namna ya kushirikiana na TBC katika maeneo tofauti, ikiwemo elimu kwa umma, matangazo, kampeni za kijamii pamoja na maendeleo ya teknolojia ya habari. Maana wahenga hawakukosea waliposema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kupitia majadiliano hayo, TBC imeendelea kujenga mahusiano yenye tija na wadau wake, huku ikiendeleza dhamira ya kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha jamii. Ni safari ya kujenga taifa lenye maarifa, taifa linalojifunza, taifa linaloshirikiana. Na wanapoondoka hawabebi picha za kumbukumbu pekee, bali huondoka na hamasa mpya, maarifa mapya na mtazamo mpya kuhusu taaluma ya habari na mawasiliano, huku wakiwa na la kusema kwa jamii.
Kwa majina naitwa Mwanahaiba Baraka, natokea shule ya sekondari Mbezi Juu. Tumekuja kutembelea hapa TBC na tumejifunza mambo mengi sana. Tumeona mazingira mazuri na vifaa vingi vya kisasa. Pia na watu hapa, wafanyakazi wa TBC wametupokea vizuri na kwa ukarimu sana.
Naitwa Gladness Ali Mandari, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza kutoka shule ya sekondari Mbezi Juu. Tumekuja TBC kujifunza zaidi na mazingira ni mazuri na tumefurahia, tumefundishwa mambo mengi na pia TBC ni channel kubwa sana. Kwa hiyo kufika hapa ni opportunity kubwa sana na tumefurahi sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Innocent Adam Kyando. Ni mwalimu na ni mkuu wa idara wa somo la biashara pamoja na uhasibu kutoka Mbezi Juu Sekondari. Tumetembelea TBC, shirika la Tanzania TBC Taifa, lakini lengo kubwa ni kuja na wanafunzi kutoka Mbezi Juu Sekondari, hususan wanafunzi wa somo la biashara kujifunza kuhusiana na business process kwa maana ya uzalishaji, usambazaji, uuzaji mpaka kwa mtumiaji wa mwisho. Tunapenda kushukuru sana TBC kwa sababu tumejifunza mengi, tumejifunza zaidi ambacho tukileta hapa. Tumejifunza kuhusu matangazo kwa sababu TBC inarusha matangazo kwa ukubwa zaidi na ina bidhaa nyingi zaidi kwa sababu ina TV, ina redio nyingi pia ambazo zinafika kila mahali. Kwa hiyo TBC ni sehemu ya ukweli na uhakika.
Kwa majina naitwa Christopher Satana, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma. Tumeweza kutembelea kituo cha TBC. Nimepata experience kubwa kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tuna ambacho waandishi wengi ambacho wanakitegemea, let's say anasoma anasema mimi nitaweza kuja kuwa Mtangazaji tu, lakini katika utangazaji kuna vitu vingi ambavyo viko extra ambalo soko la sasa hivi la tasnia ya habari linahitaji.
Katika kila kona ya shirika hili kuna hadithi ya kujifunza pamoja na ndoto zinazochipua. Leo hii TBC si tu kituo cha utangazaji pekee, ni kitovu cha elimu, daraja la ushirikiano na mahali ambapo ndoto hukutana na uhalisia. TBC inaendelea kuthibitisha kuwa elimu inaposhirikishwa, jamii hunufaika.
Watu mbalimbali ambao wangependa kutembelea Shirika la Utangazaji Tanzania, yani TBC. Kwanza kabisa inabidi waandike barua kwa Mkurugenzi Mkuu Shirika la Utangazaji Tanzania, sanduku la barua 9191 Dar es Salaam. Wanaeleza dhumuni la ziara yao, na huwa tunafurahi au tunapenda mtu ambaye akisema kwamba anapenda kutembelea lini, aseme ni tarehe na muda. Huwa tunapenda kuanzia saa 4 asubuhi, kwa kuwa watumishi wanakuwa wameshajipanga vizuri, inakuwa ni rahisi mtu akifika kuanzia saa 4 asubuhi kumhudumia inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini pia tungependa kuwafahamisha kwamba tunapenda watu waje siku za kazi, sio siku za sikukuu wala siku za mwisho wa wiki au za mapumziko. Kwa hiyo Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 kamili asubuhi wanakaribishwa, lakini kwanza kabisa waandike barua kwa mkurugenzi mkuu, alafu pia barua wanaweza wakaituma kwa sanduku la posta, lakini pia wanaweza wakaituma kwa email. Kwa email inakuwa ni rahisi zaidi, kwa hiyo wanaweza wakatuma kwa info@tbc.go.tz. Lakini pia urushaji wa matangazo studio, watakutana na watangazaji, watakutana na mafundi, watakutana na watu wote. Na vile vile wanapotutembelea sisi, hasa wanafunzi wa shule za msingi awali, wanapata nafasi ya kushiriki vipindi mbalimbali kwenye redio, kwenye television. Kwa hiyo wakija wamejiandaa vizuri, wanarekodi kabisa vipindi vinarudi, tuna siku ya kuruka tunawajulisha, wanaangalia vipindi ambavyo wameviandaa hapa TBC. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa kujitangaza pia. Na watu wa kutoka taasisi, mashirika huwa wanapenda kuja kwanza kujionea TBC. Kwa kuwa TBC tumefanya mageuzi makubwa sana, ukiangalia kwa masuala ya kidigiti tuko vizuri, masuala online tuko vizuri. Kwa wengi wanapenda ukiangalia studio zetu zimeboreshwa sana. Hata kufika Tanzania sasa hivi, yani TBC inafika Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Kwa hiyo wengi wanapenda kuja kuona TBC tuko vipi. Sasa mtu akiangalia TBC kwenye television wakati wa vipindi au taarifa za habari, anataka aje ajionee mwenyewe, yani kwa macho. Kwa hiyo wakifika tunawatembeza, na wengi wanapenda kushirikiana na sisi kufanya vipindi, kurusha vipindi vyao, lakini pia kuweka mabango kwenye mitandao yetu ya kijamii au kurusha vipindi vyao kwenye mitandao ya kijamii, kwa kuwa sasa hivi dunia ndio iko huko. Kwa hiyo niwakaribishe sana wanafunzi, watu mbalimbali, wafanyabiashara waweze kututembelea, waweze kujionea TBC ina vitu gani, inafanya nini, wakajifunza shughuli zetu, na sisi tutawapokea kwa furaha na kuwahudumia kwa furaha sana.
Nyuma ya pazia.